Habari yako mume wangu?
Kwanza niambie ulikuwa wapi? Kwa nini umechelewa? Alafu mimi mwanaume nawahi kufika nyumbani, wewe hujafika. Alafu unafika hapo unaanza kunisalimia. Niambie kwanza ulikuwa wapi?
Sasa batoto, tulia nikupe mchapo. Napita hapo mtaa kati, sikutana na masikujua anapigwa na mume wake nje, anaburuzwa kama mtoto mdogo mbele za watu, watoto kibao wamemcheka. Sasa ningekuwa mimi mtoto mimi unavyonijua, ananipiga mimi yule vile mbele za watu. Cha kwanza nilikuwa nishamaliza, nishamuua kitambo. Sipigiki, akinipiga ngumi mwenyewe na ngumi. Yaani wewe ndo angenioa mimi, angenitambua vizuri. Sasa mimi nikaona siwe shida, nikaambia mke mwenzangu, nikamvuta pembeni kwanza nikupe ushauri.
Sawa, wewe unamvuta unampa ushauri yule. Mnajua na umempa ushauri gani?
Sasa hapo ndo pa kunisikiliza hapo. Nikaambia wewe unakubali kupigwa kuzalilika. Nikampa ushauri hivi, ukipiga kwenye chakula, tia. Kwenye maji tia. Anatulia tuli, anapoa.
Alafu hapo unaposema kwamba kwenye chakula tia, kwenye maji tia, unamaanisha nini?
Wewe mume wangu tulia. Haya mambo na yake. Hata kama nikikuelezeaje huwezi kuelewa. Wewe achana naye. Alafu nimekumbuka mume wangu, ndio kwa anauza kama nimechelewa nimetoka wapi?
Hamna, nilikuwa nauliza tu lakini haikuwa kwa ubaya. Nilikuwa na maana usije ukanifanyia kwamba kwenye maji tia, kwenye chakula tia.
Haya basi ngoja mimi niingie zangu ndani.
Haya.
Anauje ndani basi.
Ah.